Moja kati ya habari ambayo imetengeneza headline kubwa ni kuhusiana na habari ya kadinali kutoka Ghana ambaye yeye amesema mapenzi ya jinsia moja hayapaswi kuwa kosa la jinai. Sasa kadinali mkuu kutoka Ghana Peter Turkson amesema mapenzi ya jinsia moja hayapaswi kuwa kosa la jinai na watu wanastahili kusaidiwa kuelewa swala hilo vyema. Sasa maoni ya Kadinali Peter Turkson yanakuja wakati bunge linajadili mswada unaotoa adhabu kali kwa watu wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja. Hata hivyo, maoni yake yanakinzana na maaskofu wa kanisa Katoliki nchini Ghana wanaosema mapenzi ya jinsia moja ni kitu cha kuchukiza mno. Mwezi Julai, wabunge wa Ghana waliunga mkono hatua kali ichukuliwe dhidi ya wapenzi wa jinsia moja katika mswada uliopendekezwa. Sasa kama unakumbuka pia hata nchini Uganda Yoweri Museveni pia amepinga vikali mahusiano ya jinsia moja, lakini ikumbuke kwamba yeye amewekewa vikwazo na nchi ya Marekani na nchi zingine ambazo zina support ama zinaunga mkono, zimesemezana kumwekea vikwazo, lakini majibizano yalikuwa ni makali sana kwa rais wa Uganda Yoweri Museveni ambaye yeye alisema wa Afrika tunaweza hata pasipo wao kuwepo nyuma yetu. Sasa habari hii kidogo imeleta sintofahamu ya kadinali wa Ghana ambaye amesema mapenzi ya jinsia moja hayapaswi kuwa kosa la jinai baada ya muswada wa bunge kupitisha vikali kwamba iwekwe adhabu kwa wale wote ambao watajihusisha na mapenzi haya ya jinsia moja. Kimsingi ni kitu ambacho baadhi ya mataifa ya Afrika yamekuwa yakipinga hili swala kiundani, lakini kuna baadhi ya watu wamekuwa wakiunga mkono jambo hili. Sasa maoni yamekuwa ni mengi sana kutokana na kadinali huyu, na ukizingatia pia ni kiongozi wa dini. Sasa kila mtu na mtazamo wake na mtazamo wa mtu unatakiwa uheshimiwe kwa namna moja ama nyingine. Kimsingi ni kusikiliza yale maoni yake, anasapoti vipi. Sasa maoni yamekuwa mengi sana kutoka kwa wadau mbalimbali katika nchi tofauti tofauti. Namuona Dijalo Warungu, huyu ni mtangazaji kutoka TBC, ameandika dunia inaenda kasi sana. Alafu ameweka emoji za kusikitishwa. Mwingine anasema hiyo dini sasa imekuwa ni hatari, upagani ndio huo, eti mtumishi wa Mungu huyo mkubwa kabisa anaunga hilo. Mwingine ameandika proud to be Muslim. Huyo anasema anafurahi kuwa Muislamu. Mwingine amesema I'm happy to be Muslim. Wa pili huyo anasema anafurahia kuwa Muislamu. Lakini mtu wa tatu ameandika karibu katika Uislamu. Karibuni katika Uislamu. Anawakaribisha. Mwingine ameandika hakuna pahala yanakinzana, muwe waelewa jamani. Maaskofu anasema no, kitu cha kuchukiza mno, na kardinali anasema sio kosa la jinai. Hamuelewi nini hapo? Mwingine anasema wale wa proud to be Muslim, uwanja ni wenu sasa. Nadhani anawagusia wale ambao wamekuwa wakisema wao wana proud to be Muslim. Mwingine anasema Roman Catholic ukiwaambia ukweli wanakuwa wakali. Ni ukweli gani huo? Na ni ukali gani huo? So mimi sijui. Yeye amedondosha komenti yake hapo kwamba wanakuwa wakali. Mwingine ameandika ndio maana mimi na dini ni vitu viwili tofauti kabisa. Yeye ameonekana kukinzana kabisa na dini. Amesema anakuwa mbali kabisa. Mwingine amesema I'm proud to be Muslim. Yeye anafurahia pia, anajisifia ama anafurahia kuwa Muislamu. Mwingine amesema anaposema hayapaswi kuchukuliwa kama kosa la jinai, sidhani kama ana maana ya kutochukizwa na kitendo hicho. Kwa mtazamo wangu naona yeye anachukulia mlengo wa kuwasaidia katika kuwaelimisha juu ya ubaya wa kitu wanachokifanya, mapenzi ya jinsia moja, na si kuwaadhibu. Hii ni kama wale waathiriwa wa madawa ya kulevya wanapewa methadone hili kutoka kwenye uraibu na si kukamata kuwapeleka jela. Nafikiri ndicho walijaribu kukimaanisha. Mwingine anasema sio kwamba kardinali anasapoti hilo jambo, ila anatafuta alternative ama njia sahihi ya kuweza kuwafundisha adabu. Unaweza tu kawatumia kama wale ambavyo wale waathirika wa madawa ya kulevya wanakuwa wanapewa methadone, basi na yeye amesuggest hivyo kwa upande wake. Lakini mwingine kaandika kashakula kibunda, Mwaisa aseme chochote, nani apendi maisha yake, Mungu atulee mmoja wake. Comment ni nyingi sana kutokana na kitu ambacho kardinali wa Ghana Peter Turkson amekizungumza kuhusiana na mapenzi ya jinsia moja hayapaswi kuwa kosa la jinai. Sasa ningependa pia udondoshe maoni yako hapo chini kuhusiana na kitu ambacho kimeripotiwa katika mtandao huu wa BBC Swahili pale Instagram, ni kuhusiana tu na namna moja na mbili za kuhabarishana. Sasa huo ndio mwisho wa news updates kutoka hapa VOT Media, na mimi ni Latifa Leonard binti wake na Kita. So nitafurahi sana kama nitaona maoni yako kuhusiana na hiki ambacho kardinali amekizungumza. Je, kwa upande wako ni sahihi au ni namna gani vipi? Usiache pia kutembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Instagram pamoja na YouTube channel yetu VOT Media, sehemu pekee ambayo tumechangamka. Thank you.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.